Safari iliyoanzia alfajiri ya tarehe 14 pale jijini Dar es Salaam imetufikisha boda Rusumo asubuhi ya hivi leo. Ndivyo ambavyo tunawasili hapa, na kama ambavyo unashuhudia mazingira yaliyopo hapa ni utaratibu wa kufuata namna gani jinsi ambavyo unaweza kuvuka kuingia nchini Rwanda. Utaratibu uliopo Rusumo sasa hivi ni kuona kila mwenye kile ambacho kinahitajika kwa maana ya hati ya kusafiria. Jukumu sasa ni kuhakikisha na kufanya kila kitu kinakuwa sambamba. Hapa wanaruhusiwa ama wanawekwa sawa madereva waliokuja ama waliowasafirisha mashabiki wa klabu ya soka Young Africans. Ile ni kutokea Musoma, tawi la Musoma wazoa Kichuri, lakini hapa lipo la Mwanza kama ambavyo unashuhudia hivi. Yako mabasi mengi kweli kweli ya mikoa tofauti tofauti kama ambavyo nimekujuza. Lile ni kutokea Musoma, lakini hapa unashuhudia ili la kutokea mkoani Mwanza, hawa pia wengine ni Mwanza, lakini pia kama ambavyo unashuhudia pia kama ambavyo unawaona ama unashuhudia gari hizo ziko kwa wingi kweli kweli, lakini yote kwa yote ni jinsi ambavyo moja kwa moja mashabiki wa klabu ya soka Young Africans ambao tayari wamekwisha kuwasili hapa Rusumo mpakani kwa mpaka wa Tanzania na nchi ya Rwanda, kama ambavyo unashuhudia maandalizi yaliyopo hapa ni kuona namna gani ambavyo wanaingia katika system ya kwenda kupata kila kile ambacho kinaeleweka, lakini pia kwenda kushuhudia mchezo ambao kimsingi mambo yanakwenda mazuri. Tupate kuzungumza kidogo na wanetu ambao wako hapa. Bana, vipi ndugu yangu? Kama kawaida, unaitwa nani mwanangu?
Fresh Poa mwanangu. Naitwa Kanuda Mangua Kirubo.
Wewe umetokea wapi?
Mimi natokea Dar.
Umetokea Dar es Salaam.
Ndio.
Tuambie experience yako, safari ya takriban masaa kama 20 na kitu hivi, umekwisha kuwasili.
Nampa mwananchi, mimi naendesha lori tu, sio shabiki sana.
Wewe unaendesha lori. Basi haina shida.
Mimi ni mwananchi.
Kama hiyo haina shida. Unajisikiaje? Tuongone na jezi ya Yanga.
Najisikia fresh, mimi ni mwananchi vile vile, ila siendi kwenye mpira, naenda kwenye issue zangu za kikazi zingine.
Ndio.
Kwa hiyo najisikia furaha, naombea ushindi tu wana Yanga.
Umekutana na umejisikiaje kukutana na wenzako mashabiki wenzako wa Young Africans?
Najisikia furaha, nimeenjoy na wapinzani wetu hapo wana Yanga. Wewe mwana Simba, njoo wape taarifa waombee bana kwamba vipi huku wakashinda au maana wewe badala ya kwenda Zambia umekuja Rwanda.
Bana, njoo bana.
Tunaombea kimsingi.
Washinde bana. Huyu hapa mpinzani.
Mimi nazungumza kama Mtanzania.
Sasa.
Tunapokuwa nje ya Tanzania tunazungumza utaifa wetu.
Sasa.
Simba ni timu ya Tanzania, Yanga ni timu ya Tanzania.
Sasa.
Kwa mimi nawaombea Simba washinde na Yanga washinde.
Yanga ashinde.
Mwisho mwishoni tufike fainali tukutane Simba na Yanga katika mashindano makubwa, itakuwa ndo furaha yangu hiyo.
Yaani bingwa finali
Sasa anachotegemea nini?
Tukutane Simba na Yanga.
Tukikutana tegemea nini kwa mfano?
Lazima mpigwe. Hiyo lazima mpigwe.
Tunapigwaje kwa mfano?
Hiyo ndo lazima.
Kwa kikosi chetu? We, ogopa. Sasa hivi ni mwendo wa tano tu. Na usitegemee kama kuna namba 9 tu atakayefunga. Yoyote anakukanda. Awe sijui Zouzoua, awe Watohola, wote wanakukanda tu. Ni mwendo wa 5G. Kama kawaida. Alafu na tuna njaa.
Kama timu
kuungana na mashabiki wa Young Africans ambao wamekutana hapa mpakani.
Kwa kweli nimefarijika sana na nimefurahi. Yaani ni upendo ambao Watanzania inabidi tuuendeleze.
Sawa sawa.
Mambo mengine haya ni nje, tunapokuwa Tanzania hapa Simba na Yanga, tunapokuwa kwenye timu za kimataifa tufanye mambo kama haya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na tumefika hapa tumeungana kanda ya Ziwa.
Tunashirikiana.
Mimi nimetoka Mara huko kwa wazee wa Kichuri, nimekutana na watu wa Mwanza, wa Geita, wa nini, nimevaa jezi.
Wewe upo sehemu ya msafara wa
Ni sehemu ya msafara, lazima nifike Rwanda
unakwenda kwa ajili ya mechi.
kwa ajili ya mechi
Umetoka na Zoa Kichuri. Experience iko namna gani?
kabisa.
Uko pengine peke yako ndani ya gari ambalo lina mashabiki wengi wa Young Africans.
Hakuna shida yoyote. Yaani ni furaha, kicheko na amani zaidi ya maelezo ndugu yangu.
Ndugu kabisa.
Burudani inakwenda kama kawaida.
Kama kawaida.
Eti my heart, my heart.
Hani.
Mke wako akusumbue kumpa mimba. Mke wako akusumbue kumpa mimba. Wapi?
Hawezi kusumbua.
Mke wako akusumbue kumpa mimba. Mke kama ni
Wamsafara kwenda Zambia.
haina shida.
Zambia wajiulize wamepeka gari ngapi?
Sikiliza brother.
Zambia wamepeka gari ngapi waulize? Wamepeka gari ngapi?
Wale wamepeleka sio Costa, wamepeleka mabasi mawili.
Wamepeleka mabasi mangapi? Mangapi? Yale ya kudownload, au ya bandia?
Sikiliza brother.
Sisi yanaonekana haya ya bandia.
Umesikia? Kuna tofauti kubwa sana ya hii miji haya mataifa mawili. Sawa sawa. Tunapoongelea Rwanda, tunaongelea East African Community.
Msubiri niongee.
Umenielewa? East African Community tuna mahusiano yetu ya kuingiliana ya mataifa. Zambia Kuna mfumo wao tofauti, ile ni ECOWAS. Kwa hiyo kule kuna mpaka homa chanjo ya homa ya manjano na nini na nini. Huku tunaingia tu, huku ni kwetu. Umenielewa? Ndio maana tumeingia, umesikia? Umenielewa? Kwa hiyo nachokuambia kingine nataka niwaambie. Nataka niwaambie, umesikia?
Ngoja ongea.
Nataka niwaambie watu fulani, watu hawafahamu. Kwanza Kigali lazima watu wafahamu. Nature ya mji wa Kigali. Kigali ni mji wa kitalii.
Umeona?
Umenielewa? Huu ni mji wa kitalii. Sawa sawa. Unapokuja Kigali unakuja kutalii. Kwa hiyo tulio Kigali mji wa kutalii.
Kuja kutalii.
Kwanza mazingira, nature ya mazingira ya Kigali. Kigali ni mji msafi. Sasa Ndola kama Morogoro tu.
Nenda Ndola sasa.
Nakwambia hivi.
Ndio moja aenda.
Ndio maana sina Ndola, nimekuja Kigali.
Ndio maana hajaenda, ndio maana hajaenda.
Lakini hii hapa inaitwaje? Inaitwa Mnyama in Kigali.
Mnyama in Kigali.
Mnyama in Kigali ndio hii hapa hii.
Mtu anajiuliza sasa wewe mnyama in Kigali kwa nini usiende?
Sasa
Mnyama kwa nini akimbia? Mnyama anakimbia msitu.
Umesikia? Ngoja nikwambie.
Mnyama anakimbia msitu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, umesikia? Ngoja nikwambie. Duniani kuna miji.
Mishwi.
Duniani kuna miji. Umesikia? Duniani kuna miji. Lakini kuna Paris.
Mnyama yuko mbugani.
Sawa.
Duniani kuna miji, alafu kuna Paris.
Sawa.
Waambie wenzako waelewe. Duniani miji iko mingi. Alafu kuna nini?
Wewe hujataka kuhangaika na Ndola.
Mimi naenda Paris.
Ndola utaenda.
Shida iliyokuwepo. Sikilizeni.
Tulie basi, tuongee taratibu, mmoja mmoja. Wote tutazungumza vizuri. Wote tutazungumza vizuri.
Sikiliza nikwambie. Yaani huyu Kolo alichofata, amefata mji wa maraha ambako wananchi wapo. Hey, unaenda Ndola, Ndola kama dasbini. Ndola kama dasbini wewe. Ataendaje ukaa kwenda dasbini? Hajipendi. Huwezi kwenda.
Bana vipi?
I say kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa safari nzima kutoka mkoa wa Mara mpaka hapa na tunaelekea Rwanda vizuri.
Shwari. Sawa sawa.
Kiukweli mimi kwanza nishukuru uongozi mzima wa klabu ya Young Africans namna ambavyo imeorganize hii shughuli yetu ambayo tunakwenda kumchinja pale El Merreikh bila huruma.
Sasa. Sasa.
Na ndio maana tumejitoa kwa wingi na tunategemea huko tunakokwenda huko mapokezi ya kutosha. Ila hawa ndugu zetu ambao wameungana na sisi wasijifiche. Ni kwamba na furaha siku zote huwa ilazimishwi.
Una maana gani?
Wamekuja kupata burudani na ndio maana wamekimbilia huku nini? Wanakuja kumwangalia Max Nzengeli live. Yao yao live.
Furaha ya mimba, furaha ya mimba kitandani.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika hali ya kawaida tumekuja hapa kwa sababu moja, tuna imani na timu yetu.
Sasa.
Lakini mbili, tuna imani na uongozi. Tatu, mashabiki tumejitolea. Na nne, hata kama mechi iko South Africa tunaenda.
Amja mlienda Algeria.
Yaani msimu huu tumejitoa na kueleza hivi. Yaani awamu hii kikubwa tu wana Yanga tusikubali kugawanywa. Tusikubali maneno ya kugawanywa. Tuheshimu viongozi wetu, tuwasikilize, tuwape nafasi. Kile ambacho wanakisema, si kazi yetu ni kufanyaje? Ni kufuata utaratibu.
Maka wao walikuwa wanasema wamejaza mabasi makubwa, nyie mnasafiri na vikosta.
Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Umenisikia vizuri?
Nakusikia.
Sasa mabasi yote Yanga ingechukua, wananchi Tanzania wangetumia nini kusafiri mkoa mmoja hadi mkoa mwingine? Tumegawana majukumu. Hizi costa zipo za kukodi. Mabasi yapeleke wananchi waliobaki. Umenyelewa vizuri? Na ndio maana maskini Mungu wao kule wamekwenda na basi moja. Hata basi yenyewe haijajaa.
Mawili.
Ile la pili, umesikia? Ile la pili ni la wachezaji.
Season.
Naomba nikukumbushe kimoja.
Nikumbushe.
Mabasi yanapeleka
Asante.
Ngoja ngoja.
watu vijijini. Costa ndo zinatumika mjini.
Jini.
Mjini ni sehemu ya kwenda watu wachache, sio mabasi yanabeba watu kwenda mbali vijijini.
Alafu zinaitwa special haya. Na jina hilo ni special.
Alafu mjini
Mjini tunatumia Costa.
Na jina hilo ni special.
Mimi ni mmoja wapo.
niambie.
Mimi ni mdau ambaye nilikwenda South Africa wakati Young Africa wanakwenda kucheza kwenda.
Wanakwenda kucheza. Sasa tuambie.
Sasa ninachosema kwamba hii safari ya Rwanda ni kama marudio.
Marudio tu.
Marudio tu.
Enjoy tu.
Mimi nilikuwa na katibu wangu hapa. Tumeondoka kwenda South Africa.
Sasa.
Tumelipa gharama kubwa, tukashuka na mabasi kutoka Dar es Salaam na tulitokea Mwanza hapa.
Sasa.
Kama ulivyoona basi letu limeandikwa Terminal Nyegezi Mkolani.
Pale pale.
Sisi tumeondoka hapa tumekwenda sisi mpaka South Africa. Mimi na katibu huyo hapo unamuona.
Sasa.
Tumeondoka tumeenda South Africa, tumelipa pesa zetu.
Sasa namna ambavyo kwa kifupi tu sasa, safari ya kutoka Mwanza mpaka hapa Rusumo kutafuta Kigali, unajisikiaje?
Yeah. Kwa kweli sasa hivi najisikia furaha kubwa kwa sababu tumeanza safari kwa kiburi sana.
Tunaweza tukapanda juu ya meza. Enjoy.
Kwanza kwa ajili ya kuona kwamba asante, kwa sababu tunasema hivi, yani kama vile alivyotupigia ule wimbo wa Diamond, wacha tu enjoy. Hey, kaka kaka ni tu.
Maisha ni simple. Acha.
Haya, shukrani sana.